Nakwambiaje, miongoni mwa vitu ambavyo
Ndio Feruzi. Endelee.
jana nilivifuatilia kwa jicho la jicho gani lile?
Wewe la kijasusi.
Kwenye ile press conference ya Young Africans hiyo jana, mambo machache nikabaini
Mambo machache masafi machafu.
machache sana. Kwenye friji bovu waga ni mambo tu mazuri, mengine magumu.
Masafi machafu.
Mambo niliyoyabaini wewe ambaye hujayabaini na mwingine mimi niliyoyabaini kama mzee wa friji bovu ni pamoja na jana Young Africans walikuwa na press conference, na kwenye press conference ile alikuwepo Ali Shabani Kamwe ambaye jana yake alitangaza kung'atuka kwenye nafasi yake ya umeneja.
Ndio. Kabisa kabisa. Ama kuchomoka. Hivi ni kung'atuka, kuchomoka, kubanduka ama kukimbia.
Alikuwa anataka kuyeya kwenye ile nafasi, alikuwa anataka kuikacha ile nafasi.
Kuikacha. Hatari kweli kweli. Sawa.
Sasa wakati ametuandikia kwenye mitandao ya kijamii kuikacha ile nafasi, akazua taharuki. Bwana Ali Shabani Kamwe akazua taharuki.
Taharuki gani? Taharuki gani kwa nani?
Unajua Yanga walishinda mechi goli nyingi sana dhidi ya Kaizer Chiefs.
Ine. Ine moya.
Yes.
Ine moya.
Kwa victory ya maana sana ile.
Gongo nne zile.
Sasa mashabiki walikuwa wanafurahi. Ekaeka zilikuwa zinaendelea kweli kweli za shamra shamra kumtandika Kaizer goli 4 nyumbani kwao Afrika Kusini, bado kombe lile Yanga wanaondoka nalo. Mashabiki walikuwa na hemwa hemwa za furaha. Lakini ghafla bin vu furaha ikazimwa na posti ya Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari pale Yanga, kwamba bana, mimi a good dancer must know the right time to leave the stage.
Na ameshaifuta.
Yani good dancer must know the right time to leave the stage.
Must know the right time leave the stage.
Yani dansa mzuri au mchezaji mzuri, mnenguaji mzuri anajua wakati sahihi wa kuondoka kwenye stage.
Mnenguaji mzuri yule ambaye anajua wakati sahihi wa kuondoka kwenye stage.
Sasa ile ikawafanya mashabiki wengi wa Yanga wanyong'onyee, wakasahau kwamba walishinda kule, wakaanza kuwaza Ali anaondokaje hapa?
Anaondokaje Yanga?
Anatuachaje Ali Kamwe? Tuna timu imetengenezwa hivi, alituahidi redio na TV, inakuwaje anaondoka?
Alituahidi redio huyu.
Bado timu haijapata television yake, inakuwaje? Lakini mengi waliyazungumza in a positive way kwa kile ambacho Ali alikifanya, ikawanyong'onyesha mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, ikachafuka. Ghafla kesho yake vup, kawa ndo kuna mkutano wa waandishi wa habari ambaye ndio jana sasa. Wakati huo Ali kwenye bio yake pale juu akawa ameondoa pale neno manager wa kitengo cha habari mawasiliano pale ndani ya Young Africans, utambulisho wake ule.
Ile utambulisho kwa maana kazi ya kwa maana anafanya kazi Yanga ulikuwa
Aliondoa utambulisho wake wote kwamba anafanya kazi Yanga Afrika.
akaweka tu pale kwamba yeye ni writer na ni kocha wa mpira, na kwamba anatafuta club ya kufundisha.
Yeye ni mwandishi tu na ni kocha wa mpira bas. Bas, kwa maana yeye ashatoka huko kwa Yanga Afrika.
Tafuta timu moja inoe basi.
Basi kwenye press conference pale akawepo bwana Haji Sunday Manara Bugatti Buga. Hapo ndiko friji langu lilivyoenda kutazama vizuri.
Akatokelezea. Mtulie kabisa.
Ile press, Ali Shabani Kamwe sio Ali yule niliyomzoea mimi kwenye press.
Kwa maana ipi?
Kwanza hakuwa na bashasha, hajajitambulisha nafasi yake ni nani pale kwenye ile press, maana alishangatuka. Sijui unaelewa vizuri. Alishatangaza kuondoka Yanga Afrika. Sasa na pale juu kwenye page yake alishafuta utambulisho wa kila kitu. Pale kwenye press conference akaenda yeye ndo akawa na host ile press conference ile pale. Haji Bugatti alikuwepo pale, akapiga maneno yake pale, bwana Ali piga maneno yake, lakini uso wake unaonyesha hauna bashasha, sio Ali yule ambaye tumemzoea sie. Akamkaribisha Elbuga. Ukaribisho wa Bugatti kwenda kuzungumza sio ukaribisho ule ambao sisi tumeuzoea. Akasema bwana Manara naye atakuja atapiga maneno. Bwana Haji Manara atakuja atapiga.
Maneno. Kwa hiyo kwa maana kwamba kazi yake Manara ni kuongea.
Nisikilize sasa, huyu Haji Manara, yani Haji Manara ametambulishwa kwa cheo gani pale?
Sasa mimi nitajuaje kama wewe hujui?
Bwana Haji Manara atakuja kupiga maneno. Sijui naelewa vizuri pale, kwa namna ambavyo mimi nafahamu uungwana. Haji amekaa nje ya game kwa almost miaka miwili, sio? Si ndio? Ndio press yake ya kwanza akiwa klabuni pale Young Africans. Namna ambavyo alipaswa pengine kutambulishwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza haikuwa katika ile weledi ambao tunatamani kuuona. Kama kweli mnafanya naye kazi, okay fine, wewe ni afisa habari, manager wa kitengo cha mawasiliano Pale ndani ya klabu Young Africans. Haji Manara tunafahamu ni spokesman, kwa maana msemaji au mhamasishaji, si ndio? Hajaongea na media kwa miaka mingi sana, miwili, si ndio? Mara ya kwanza anaingia klabuni kwa ajili ya kuzungumza na kamera zinazomtazama. Utambulisho wake ule ulionaje?
Uko kawaida.
Kawaida sana,
Yaani kama vile kama ni mtu ambaye wenyewe walikuwa naye tu ndani wanaye siku zote, yani wenyewe hawajafeel kwamba
kama hawajaona kitu kipya, yani kama vile hawaja feel kwamba furaha mwamba kurejea, namna ambavyo ulikuwa unatazama, hata namna ambavyo facial expression zao, ukiangalia facial expression zao, ukiangalia wote, huwezi kuona kabisa kama wale watu wako kwenye raha.
hawajaona kitu kipya. Furaha nini? Kwani amerejea? Amerejea? Kwani Haji Manara amerejea au?
Kuna moto pale unawaka.
Manara amerejea kwa maana unamaanisha.
Sasa kama amekaa kwenye press jana akaongea, yani pale inaonekana kuna namna ambavyo
Maana amerejea. Unajua kwa nini nakuuliza Manara amerejea? Sijui taarifa yote ya club kwamba
sasa alienda kuongea kama nani pale kwenye press conference.
ndo najiuliza maswali magumu hapo, nimekaa mimi na watu.
Ndio maana tutaka kuambia mimi ni mimi hivi.
Na mimi ndo hapo unisaidie mzungu kidogo kidogo, wewe una nani? Una watu nini Yanga Yanga hapa, hebu tusaidie. Sababu gani?
Haji alishatuhakikishia kwamba ameshalipwa mshahara, tena ameongezewa mshahara akiwa nje ya kazi.
Ngoja kwanza, so alisema yeye. Alisema aje yeye. Mimi kesho nikaamka nikasema mimi cheza mimi ndo boss.
Hajaondolewa. Yaani Haji hajawahi kuondolewa Yanga.
Ndio nitasemaje mimi? Sasa Yanga unajua mimi sija mahali palipokuta kumtambulisha kwamba Haji Manara kwenye klabu yao kwa sasa anafanya kazi gani? Kwenye yani yeye ni nani kwenye klabu? Je, ni afisa habari?
Haji hajawahi kuondoka pale kama idara, kwenye idara ya habari. Yaani Haji, Yanga hajawahi kumfuta au kumdelete katika idara ile, kwa sababu Haji yeye yuko pale kama msemaji.
Kwa sasa hivi amekuja kama nani? Sasa hivi amekuja kama nani? Msemaji wa klabu.
Haji ni msemaji, na hata alivyoondoka still bado aliendelea kuwa msemaji, ingawa sasa hafanyi kazi tena Yanga Afrika, kwa sababu Haji hajawahi kuacha kulipwa mshahara kwa namna ambavyo alizungumza. Tena aliongezewa mshahara tena mkataba wa miaka 2 akiwa nje kabla hata hukumu yake haijaisha. Sasa ni wazi kwamba Young Africans bado ilikuwa inamtambua Haji Manara kuwa ndio msemaji pale.
Sasa kama unasema walikuwa wanamtambua kama yuko pale. Sasa kwa nini wewe ulitaka ukaribishwe wake uwe tofauti?
Yaani kaka, inavyotokea swala lolote, mfano Walter, wewe hujafanya kazi na mimi let's say labda mwaka mzima,
Kwa sababu gani? Kwa mfano. Au sio kama walikuwa wafanya kazi pamoja?
kufanya kazi pamoja, unajua wewe, yani ile ni press conference Walter, ile ni press conference
So walikuwa kusema walikuwa sisi hatuwaoni tu. Yaani kwa maelezo yako hayo inaonyesha kwamba alikuwepo ndani ya Young Africans, lakini ilikuwa si aji public, alikuwa yuko kwa ndani.
afanyi, yani huwezi kumuona wewe matukio.
Afanye kwa maana hiyo. Sasa yupo kwa wao wenyewe, wanafeel wa mtu wako naye.
Kwa unachojaribu kusema mimi ni kwamba namna ambavyo jana walikuwa kwenye ile press, Haji mwenyewe sio Haji yule wa kunyumbulika,
Sasa kama aje mwenyewe kwa hiyo sura sasa tegemea ndani hata kwa yule yule.
Ali sio Ali yule. Yani ina maana pale kila mmoja anawaza mara mbili kuhusu mwenzake pale.
Kwa maana ipi?
Bado hakujawekwa usawa. Yani mpaka sasa hivi nilivyotazama, idara ile ya habari inahitaji utulivu. Unless otherwise kuna namna ambavyo wataenda kupoteza ile focus ambayo tayari walikuwa nayo, kama hawatachungulia na kama hawatatuliza akili. Unaelewa vizuri? Yes, kwa sababu Haji Manara anaingia pale kama msemaji. Ali Kamwe tayari sasa hivi anapiga maneno na yeye watu wanamuelewa. Sasa namna ambavyo mapokezi yalivyo pale bana, karibu sana Haji Manara atakuja atapiga maneno. Na kweli Haji amekuja pale kupiga maneno, anaongea sio Haji yule anayejimwagaga.
So wewe unataka kusema
Yaani ina maana kuna shinikizo bana, nendeni mkaongee wote. Umeelewa?
yaani kwa maana kwamba klabu imeamua kuwapeleka wote. Wamegoma kwenda mmoja mmoja.
Nendeni mkaongee wote.
Lakini mimi what I think, mimi kwa kile ambacho nakiona mimi, mtu akiniuliza kwamba kujua Haji Manara ndani ya Young Africans una impact yoyote kwa club? Yes, kwa namna fulani una impact. Lakini ikibidi pia mimi kijaribu kia pia naona pia mtu aliyekuwepo pia hakuna sababu yote ya msingi Yanga kukubali kumwachia kwa sasa hivi. Namzungumzia Ali Shabani Kamwe kwenye ile idara ya habari, kwa sababu cha kwanza ni uwezo wake kufanya vitu. Alishafanya kazi ya Young Africans akiwa undercover tangia kipindi kile cha Dismas Ten akiwa afisa habari wa klabu hiyo. Alishakuandaa moja kati ya majarida ya Young Africans. Alizungumza mwenye Dismas Ten kwamba mtu alikuwa kwa tangia kipindi, that means kwamba mapenzi yake na Young Africans sio ya kuelezeka, yani yako wazi.
Sasa alikuwa anafanya kazi undercover those days akiwa so boss. This time around amekuja akiwa kama boss. Within a 2 years Young Africans idara ya habari imekuwa ni idara ambayo ni madhubuti sana. Imekuwa ina watu kwenye kila eneo. Amekuta Young Africans ikiwa iko hoe hahe kwenye ile idara. Kuanzia kwenye swala zima la digital, jinsi content za operation mitandao ya kijamii, utambulisho wa wachezaji, namna ya kumanage social medias, platform za club, kufanya club ingiza kupitia hizo platform zake. Sasa this time around within yeye ndani ya miaka miwili club imeweza kupiga hatua kubwa sana kwenye idara hiyo. Idara ambayo miaka 4 iliyopita ilikuwa ni idara ya Young Africans ambayo ilikuwa ni dhaifu sana. Kwa nataka kusema idara ya Young Africans ya habari ya Yanga iko down, social media zake ziko down, inaenda na kasi, Simba uko far better. Sasa hivi muona sasa hivi sasa within just 2 years amekwenda ame hype ile idara, amekuja na watu sahihi, amekuwa akifanya nao kazi kwa usahihi. Sawa, idara imekuwa ni sehemu ya klabu ambayo imekuwa ni superb sana.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa sawa. Mtu kama huyo bado unasema ni mtu ambaye ni muhimu. Kimsikiza anapozungumza anakuambia kwamba yeye bado malengo anataka idara hiyo ifikie hajafikia. Kwa bado ana kazi na Young Africans.
Ndio.
Kuna pale nimsikia alizungumza kwamba yuko majadiliano na uongozi wa Yanga kumuongezea mkataba, lakini anachotaka yeye kwenye mkataba wake mpya wamhakikishie kwamba watampa nguvu kama walompa awamu iliyopita, ili mradi Young Africans iweze kuwa na TV yake. Kwa maana kwamba iwe kama Real Madrid TV, Liverpool TV na redio pia, si ndio?
Na redio pia amesema.
That means kwamba ni mtu ambaye kama ameweza kufanya kazi hii, inakuwa sure kwamba hii pia anaweza kaifanya kama ukimpa vitendea kazi na ukiipa nguvu idara yake ya habari. Idara ya habari za vilabu vingi sasa duniani imekuwa ni sehemu ambayo ndio tunapata habari sahihi za klabu. Leo hii Yanga Simba kusema mchezaji unaenda kwenye application, mimi kweli Mutale ametambulishwa Simba. Anaanza kwenye application. That means ni sehemu ambayo watu wanataka kujua vitu kule. Kwa hiyo kama ukiweka mirija hela kule, klabu inaingiza mapato. Hivi vilabu inabidi viendeshe kwa mapato ndio viweze kusucceed.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mtu kama mimi Ally Kamwe, naona mimi muda wake amekuwa ndani ya Young Africans amefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sioni sababu yote ya msingi ya uongozi wa Young Africans kubali kumwachia huyu mtu.
Ndio. Kabisa. Of course iko wazi kwa kile ambacho Ally Kamwe amekifanya ndani ya Young Africans.
Na sioni hiyo option.
Hakuna mtu ambaye ana doubt uwezo wa Ally Kamwe.
Yaani najua kwamba uongozi wa Young Africans,
Lakini ninachotaka kuweka mimi point yangu ni kwamba nadhani uwepo wao sasa wawili, mafahali wawili kufanya kazi pamoja, nadhani kunaweza ukalegalega kwenye hiyo idara. Yaani kunaweza ukalegalega.
unajua lazima uongozi wa Young Africans ukubali kwamba lazima mmoja awe juu. Bila mmoja kuwa juu ni ngumu. Hivyo kwa kama sasa inaonekana sasa ni kama wanaenda tu.
Sasa ndio kwa
Kwamba ukimsikia Haji juzi anazungumza sasa kwamba mimi sio hali sio bosi wangu. That means kwamba kuna boss.
yeah, hajui kama Yanga kuna bosi katika idara ya habari.
That's very dangerous.
Alianza tu pale kwenye press ya kwanza,
Hiyo ni hatari sana kwa sababu mimi na wewe tunaamini kwamba bosi wa idara ya habari ya Young Africans ni Ally Kamwe.
kwa sababu ndo manager wa kitengo cha habari.
Kwa sababu ukienda kwa Azam FC kuna watu wawili pale, lakini bosi ni nani?
Zakaria ndo bosi, Zaka za kazi.
Ibo yuko pale.
Ibwe ni msemaji ambaye yeye yuko chini ya Zaka.
Ibo yuko pale kwa ajili ya kusema. Yuko chini ya Zaka. That's means bwana pia tupate top nani? Top nani sasa? Yanga waje tuambie kwa kama inaweka sasa hivi unajua mimi nafahamu kwamba msemaji, unisikie na mimi msemaji anakuwa yuko chini ya afisa habari.
Kwa hiyo maliza maliza tuondoke. Ndio. Ndio.
Sio hivyo? Kwa sababu ndio sio afisa habari, anaitwa meneja wa habari na mawasiliano ya klabu. Ni meneja ile idara. Hiyo ndio top. Kwa hiyo ukiwa msemaji wa klabu uko chini yake automatically. Otherwise umtoe yule, wewe ukakae pale.
Sawa. Sasa unadhani wewe manager wa kitengo cha habari ndani ya klabu ya Young Africans ambaye ndo Ally Kamwe, yeye ndo anapaswa kumwandalia cha kwenda kuzungumza Haji Manara.
That means anakuwa yuko chini yake.
Ya, Manara anakuwa chini ya nani?
Ya Ally Kamwe.
Ya Ally Kamwe. Unadhani Manara atakuwa anaenda kufuata kile alichotumwa kwenda kuzungumza na Ally Kamwe?
Sasa the issue ni kwamba sasa Yanga wenyewe waamue kwamba wewe utakuwa bosi, wewe utakuwa chini yake. Kwa hiyo maana yake sasa ripoti zako wewe utoi kwa yule.
Jana tu nimesikiza press ya Manara mimi.
Umesikia? Kwa mfano David, sawa David.
Nimecheka sana jana.
Kwa mfano David, kwa mfano hii counter attack, wewe ndo boss.
Jana.
Sisi tunakutea wewe bwana, tunataka hii wiki ijayo tunaomba bwana tumpate hapa mtu fulani. Sawa sawa, na huyu mtu tumpataje? Yeye nikaongea na meneja wangu. Mimi sitaji kuruka stage, inabidi nije ripoti. Unataka bwana nasikia kipindi sasa kinaanza saa 6 mpaka saa 7, nakwambia sawa. Wewe ndo boss umeshaongea. Sawa sawa. Kwa hiyo maki sababu sauti zikiwa mbili vitu haviwezi vikaenda. Yaani mimi na mimi nitaka tukae mimi na tushindane tukae hivi juu hivi, vitu haviwezi vikaenda huko ndani, vitakuwa vurugu valala.
Yes, kwa hiyo lazima Young Africans wakubali kwamba nani anafanya nini, nani anafanya nini.
Na watu na sio fine, na watuambie pia. Kwa sababu klabu ya wanachama sitaki kutuvuruga vuruga.
Nani ni afisa, nani ni manager, nani ni bosi.
Klabu ya tujue sawa bwana, ukitaka habari za Young Africans, mtu mwenye authority ya kuzungumza ni mtu fulani, tumfuate. Sababu sisi tunataka sisi ni story.
Wa kupiga maneno anajulikana nani.
As stand kwa sasa hivi ninachofahamu mimi, Ally Kamwe ndio boss.
Sawa sawa.
Sasa labda ije ndio.
Lakini Walter, mimi nimefuga ng'ombe. Nimefuga ng'ombe kabla kuja kwenye utangazaji, nimefuga ng'ombe mimi.
Iko wazi kabisa, iko wazi, nafahamu na ni bora sana kwenye swala zima kukamua maziwa ya ng'ombe. Wewe ni superb kwenye hilo mzee Ulumbi. Liko wazi kabisa kabisa.
Sasa katika ufugaji wangu wa ng'ombe kuna wale maksai wakubwa wale. Maksai ni wale dume wakubwa wale.
Madume dume hiyo ndio.
Mafahali wanaitwa maksai. Hawawezi wakakaa zizi moja.
Moya hatari.
Vurugu ni kubwa sana. Yaani wanaweza kaondoka na hilo zizi lote.
Wakazizi yenyewe.
Wakaling'oa kaondoka nalo. Maksai wale, mafahali wawili kwa maana. Maksai wale ma giant hawezi kukaa sehemu moja. Kila mmoja anataka kujionyesha ndio mwamba.
Mwamba kule.
Kila mmoja anataka ajimwambafai. Sasa hiyo naiona pale kutokea. Kama hakutakuwa na vikao na uongozi wa juu katika mgawanyo wa majukumu na kila mmoja kuridhia, Bwana Haji wewe utafanya kwenye level yako hii hapa, Bwana Ali Shabani kama utafanya kwenye level yako hii hapa, alafu wao waridhie sasa, kwa sababu unaweza ukapewa majukumu alafu usiridhie pia.
Ripoti
Sababu Haji of course hakuna mtu ambaye hamfahamu Haji. Haji anapenda kujimwambafai. Haji anapenda kuji proud. Haji anapenda hivyo vitu. Jana tu kapiga maneno hapa. Kapiga maneno hapa.
Tamsikia.
Kamfunika alikaa kwenye presi.
Tamsikia baada kwenye kona ya pili.
Kamfunika, yani kaalikwa alafu akafunika. Akasema anaona kabisa kwamba wale Kaizer Chiefs kwa kile walichokipata kipigo kile hawatathubutu kualika tena Yanga Afrika.
Sasa hiyo sio kufunika. Hiyo tantalila mimi ndo sipendi. Hiyo tantalila nenda zako nenda.
Na akaongea vingi sana.
Hiyo tantalila sasa hiyo.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia mimi ni kwamba chukua neno langu hili la mwisho.
Hiyo tantalila sema tantalila, sema tantalila.
Hii ndio Paul Milai. Nasema hivi, chukua neno langu la mwisho.
Polimela ndio.
Mafahali wawili hawawezi wakakaa zizi moja.
Moya. Haya.
Full stop.
Nipe mkono tushindane.
Nipe mkono tushindane. Sema, oh, ni semaje anapotamba kule?
Hapo sasa ni kushindana.
Ahmed Ally anapotamba kule kwa sababu ni yeye mwenyewe ndo anaongea.
Kwa sababu Bob Chiko yuko zake chini tu.
Chiko hana habari. Yaani Chiko ndo anaandaa vitu, ndo anafanya kazi kubwa sana pale.
Na Chiko amemkuta Ahmed Ali Chiko.
Ahmed ndo alimkuta Chiko.
Ahmed kama hadi utakaa boss, mimi nitakaa chini hapa.
Ahmed top man.
Na kazi na usikii vurugu.
Hamna shida. Kina Rabi moja tu.
Anaongea huyo. Kwa hiyo ukimkosa yeye mara yako labda mtafute bosi wake.
Labda CEO.
Mtoto utasikia afisa bwana anasema hichi, anasema hichi. Mkae muongee kwa Yanga, mkae mtulie. Baada ya wiki yenu hii mkae mseme bwana nani topo hapa.
Misingi bora ya uafisa habari kwenye idara ya habari lazima top man awepo, yani yule spokesman. Ma yeye kazi yake ni kuchagiza. Ahmed Ally anafanya kazi katika eneo mbili, afisa habari au meneja wa kitengo cha habari mawasiliano pamoja na msemaji ye mwenyewe na ndio mhamasishaji.
Ya Simba wana matawi mengi.
Lakini Yanga Afrika walikuwepo tangu zamani, alikuwepo Antonio Nugaz, si ndio?
Alikuwa Antonio Nugaz, alikuwepo na Hassan Bumbuli.
Hassan Bumbuli,
Baada au ndo watu pekee walikuwa wawili.
alafu akaingia Haji Bugatti.
Kwa wakawa watatu.
Bugatti alipoingia Antonio Nugaz akachikichia.
Akachikichia kwa kabaki Bumbuli na Manara.
Bugatti alipoingia akabaki Bumbuli pamoja na Haji Manara.
Kwa Bumbuli akawa top, Manara akawa yuko down.
Baadaye Bumbuli ndo akakubali sasa kwamba Haji ndo awe anazungumza zaidi.
Ye ni kama ilivyokuwa kwa Thabiti Zakaria Zaka za kazi na mdogo wake Hashim Ibwe. Alipenda Ibwe ndo anaongea.
Sasa hivi Ibo ndo anaongea sana.
Sasa Zaka anaongea mara moja.
Na wala he don't care.
Na Zaka maneno yake ni makali, hawezi kuongea ovyo ovyo. Zaka maneno ya Zaka ni makali wewe. Tuondoke.
Mafahali haya, Bibi Godi ameambia Devi kuna tofauti kati ya Maksai na mafahali.
Twende.
Sasa
Ulifuga ule ng'ombe, sio bata ulikuwa unafuga. Bigodi anasema, sio ndo ulifuga bata tukakanyaga mjini. Watu sumbua.
amenitumia hapo akaniambia usipeleke.
Nifuadie mimi na tayari. Nataka ubaki.
Kwa mafahali wawili hawezi wakaa zizi moja.
Mzizi moja.
Elewa hiyo neno. Watu ondoke hapo bwana. Tutakuja baadaye kwa ajili ya kona ya kwanza.
Tunakuja
Umeelewa lakini vitu nilivyokuwa navisema?
tukija tunaanza na mnyama.